Nika Community Media, amplifying voices of the grassroots.
Nashukuru sana kwa majina kamili Sir Black Joseph, ameweza kuita in short Black Joseph. Ukienda YouTube yangu utanipata nimetoa ngoma, a lot of music ambao so far nimeongelea kuhusu peace. Most of the time kwa nikiongelea peace, maana yake nakumbuka 2017 tulimwaga damu mpaka nikafanya video ya peace. Sasa leo pia nilikuwa naenda kwa county commissioner, lakini nikaona wananchi wanaongelea kwa swala la amani na wengi wao nawajua, na kama nyinyi waandishi wa habari wengine pia wengi wao nawajua. Kwa hivyo ni kitu nimeona nikuje niunganishe wenzangu mkono na kuunga wenzangu mkono, kwa sababu swala la amani ni swala la muhimu. Amani haiwezi kupatikana kama sisi tusipotokea kama mayouth ama kama wananchi ama kama wanadamu ama kama wazazi. Amani haiwezi kupatikana kama tusipoongea hivi vile leo kama vile tunavyoongea. Kwa sababu nasema hii kwanza, nikisema nikikumbuka, I remember story ya Baby Pendo. How many do you remember story ya Baby Pendo? Leo watu wamesahau. Shoot to kill ilikuwa kama slogan, die slogan. I remember Baby Pendo, RMP, rest in peace. Mama amebaki na picha kwenye kumbukumbu kumkumbuka mwanawe. Kisa na maana Kenya ilikosa amani tukamwaga damu. Atamani kitu kama hii itokee tena kwa siku nyingine. Sisi kama wasanii, mimi nimekuja kama msanii kurepresent wasanii ambao so far mimi award nimechukua 2016 by the way, 2018 nimekuwa artist of the year, nikachukua award za county, nikaenda international. I appreciate, first of all nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa hivyo siwezi kuona amani watu wanafanya ndani ya Mombasa afu mimi nipite. Itakuwa inaniuma sana kama msanii kwanza, na itaniuma mimi kama mwananchi. Maanake bila amani siwezi kupiga show. Bila amani siwezi hata nikatembea.
Tuzungumzie changamoto ya wasanii wakati huu wa corona imekuwa vipi?
Changamoto iko a lot sana. Changamoto tena changamoto. Sisi twasikia hatumkashifu rais. Tuwashukuru sana. Rais alitoa pesa, lakini ile pesa vile rais alitoa vile kwa tuwajua kwa kila msanii atapata maybe laki ama 150,000. Ama kama ni mbaya basi hata mtu akupatie 90 kama amekuja katika ground. Asikule tu yote. Msanii anakuja kuchukua 10,000. Mimi pesa nilitoa nikaona siwezi kuwa kwa magazine kupewa 10,000. Wakati mimi audio natoa 10,000 peke yake audio. Video inamchukua 80 ama laki. Sasa kwa hivyo nashukuru sana kwa president, lakini hiyo yote si wasanii wamepokea hiyo pesa. Ambao mimi nilikuwa namwambia waziri wa mchezo, nilikuwa nikimwambia, nilikuwa nikiongea naye online, maybe hata nina simu, sasa tunasema tu sina simu. Nina waziri wa Kenya ambao mimi namjua sana, ni rafiki yangu wa karibu na naongea naye. Niliweza kumwambia nikampatia advice akuje katika ground, katika community kusaidia mayouth na kuempower mayouth, na hii pesa ya gava ambayo yatoka, maana yake ndo kama baba, ndo kama macho yetu pia.
Uchumi umefunguka lakini bado baa hazijafunguliwa, kafyu yaendelea. Je, nyinyi wasanii mwasemaje?
Hiyo ni shida kwetu, maanake sisi katika mapato yetu tunapata through club. Lazima nipige show ndo lazima nipate kukula, na utapata kwa nyingi sana unaitwa show kwenye club, ambao siku tumwambia rais vile amefungua kwengine pia afungue club. Hiyo ndio kwa ombi langu, maanake sisi wasanii tuwaumia sana, na bila hiyo kuongea hivyo kama msanii, wajua wasanii wengi wanaogopa kuongelea swala la president ama swala la government. Wanaona akiongea labda amejaribia CV ama atakashiwa, anakashifu government, lakini lazima tuongee, maanake kama yeye anapata mshahara, mimi sasa imekuwa lockdown, sasa hakuna, sasa mimi nalo ngoma yangu mpya, nitakuwa na ngoma yangu mpya hapo Retro Theater 31st October. Mimi nimemfuata county commission, lazima county commission apate support. Nimemwandikia barua, I need to launch, you need to support. Maanake sasa hivi watu wako ngumu, na siwezi kufanya ngoma ya 100,000 alafu niweke tu YouTube kwa sababu ati curfew ama kwa sababu ati lockdown. Hiyo itakuwa kwa mimi naumia kama msanii. Sasa ningeomba president pia mambo kama haya azingatie na achukulie maanani. Sisi wasanii tuwaumia, japokuwa yasema alitoa pesa wasanii, lakini si kila mmoja alipatia pesa. Yeah.
Piga mstari mmoja basi wa peace.
Yeah.
Kabla hujamalizia, wito wako ni upi kwa vijana na jamii kwa ujumla kuhusiana na masuala ya amani?
Mimi kwanza ningesema mayouth waheshimu mzazi, wazazi wote pamoja, na ningesema mzazi mmoja anakuanga utu wa maana katika nyumba ambao ni mama. Ningesema mayouth waheshimu mama. Mimi leo mnaona mayouth wengi wanakosea mama, kutukana mama ama kukejeli mama. Unapata mtu mkubwa anadharau mama, anatukana mama, matusi ambayo haifai, ambao kwangu mimi kama msanii na issue yangu program hakuna kama mama. By the way, ukiangalia nimetoa ngoma yangu kama hakuna kama mama. Na hakuna kama mama ndio nipatia umaarufu. Naenda Nairobi wapi, viongozi mbalimbali wananichukua kwa sababu wanaile ngoma yangu inaongelea nikikumbuka my mama alipass kama niko mdogo, my dad alipass kama niko mdogo. Why ndio nilikuja nikaandika ngoma Everybody must appreciate parents. Parents ni watu wa maana, na especially mama. Mama atakubebaje miezi 9? Ashakubeba miezi 9, amekuzaa, amekuleta duniani, amekunyonyesha matiti miaka 5. Alafu after hapo wewe leo unakuja kumdharau mama. Hiyo mimi nimeona kwa community, kwa wananchi, hata viongozi waheshimu mtu yoyote wa kike, hata kama ni mdogo mheshimu, manake yule ni kama mtoto wako, ni kama mamako, ni kama dadako, ni kama aunti yako, ni kama nyanyako. You must appreciate women in this world. Yeah.
Tupigie mstari mmoja wa mama.
Yo, sio beef na sio chupu na sio wivu na sio kibri, nishajua vyema mina keep real, mina talk real, industry mziki tu kwenye kipaji tumbie talanta tu. Baada ya muda nao mwandishi wa habari wakazidi nipa habari, na sasa hivi na wazidi wa habari, George Aoko Kanga mtalaki wakazidi nipa habari. Iwe vipi shoot to kill ilikuwa kama slogan, I'm remember baby Pendo RMP rest in peace. Sababu kosekana wa amani, kwa sababu wanamwaga tena damu. Ila vipi sasa mimi nasema tena hivi tena na natembea na walk kwenye street na roho chafu kama roho ya Farao. Labda siku hizi mafans wangu wananisifia, ah, umepunch kama konde, hata siku hizi wa speech kama Lucifer. Napenda amani, ndio sababu niko katika huu mkutano wa amani siku ya leo, nikisema kumwambia Governor 001 sisi tunataka amani, nikimwambia Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Black Joseph anaongea na waandishi wa habari, tunataka amani. South Africa, Uganda, Tanzania, everywhere in this world everybody anataka peace, na sisi tunataka amani, na viongozi waheshimu tu wananchi, na sisi wasanii tusimame na msimamo tukipenda amani, maanake bila amani damu kumwagika ni kama mtu ameua dada, anaua dadangu. Damu kumwagika ni kama mtu anaua dada, anaua anti yangu ama anaua nyanyangu kwa mambo ya kushika panga ama mambo ya kupiga mtu rungu, mambo ya kupiga chuma ama mambo ya kushika kisu na kudunga mtu kwa sababu ya tumbo zao. Maanake sasa hivi waambiwa, tumesikia viongozi wakiongea wako kwa matumbo yao, si matumbo ya wananchi. Sasa hivi kila mtu hata angalia hata mwananchi sasa hivi hawa vijana wanalala hapa wanateseka hapa hawa street. Sasa hii hakuna hata kiongozi anakuja kuwatembelea, surely reality. Na kuna mama wanapata tabu manyumbani huku, hakuna hata mtu awaona. Sasa hii leo wakati wa amani, sisi tunaongelea kwa hili swala, viongozi waone kitu, wasikuje tu wakati wa kampeni ndo wanaona ati mwananchi ni wa maana. Wakuje wakati wowote kwa ground, wajue mwananchi anapata shida gani, ule mlala hoi hajakula apate kukula. Maanake leo tukisema leo tunaongelea amani, na leo kuna mtu amelala leo anadaiwa mabili ya malaki. Kama leo kuna mama anadaiwa mabili ya malaki ya pesa, mama ni mama ashapoteza mzee, amekosa amani kwa sababu yuenda mbio, lakini government haimsaidii. Mimi mwenyewe I try to push kadri uwezo wangu kumleta kwa county commissioner. County commissioner amesema atamsupport, lakini mimi nasema yote hii inafanyika, lazima tukuwe na amani, lazima tukuwe na upendo. Na mimi nashukuru sana waandishi wa habari kwa kunipa fursa kama hii. God bless you, all the best kwa kitu mnachukua, jambo mnalofanya. Mungu awabariki.
Asante, asante.
Anika Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.